Ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wa kanisa, aliyekuwako na anayerudi karibuni. Nimepewa na Mungu wazo moja ambalo nimetamani kutana na wewe ndugu yangu Mkristo popote unapopatikana, nikiwa ninafikiria juu ya jambo moja ambalo ni jambo linalosikitisha sana kwenye kizazi ambacho tuko ndani. Tulipata Wakristo katika Ukristo, tulipata watu kwenye imani na wengine wakatupata pia, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba wengi wao wameacha, wengi wamebakia nyuma na wengi wakaachilia katika safari. Lakini swali langu ni nini hivi? Najiuliza hivi kitu moja, kama kweli tunafaa kuwahubiri watu, je, tuwaendee tena wale waliohubiriwa imani ama tuwaendee wale ambao bado hawajajitambua? Hiyo ni swali ambalo najiuliza kwa sababu sasa wengi wetu wameacha na wakavunjika moyo kwenye safari na wakajipata kwenye hali ya kuikana imani kabisa. Lakini ninatamani tu kusema na wewe jambo moja, wewe ambaye unajisikia uko ndani ya msimamo. Maana Paulo alisema ya kwamba na kama unajipata uko kwenye msimamo, basi kesha usianguke. Na ndio jambo ambalo natafuta kuzungumzia kidogo kuhusu kitu ambacho labda tunakisahau. Tunasahau ya kwamba tulipokubaliwa na Kristo, alipotupokea kwake, kuna kitu kinaitwa vita. Na hii vita wapendwa, sio vita za kiroho tu, maana kulingana na vita ambazo tuko nazo, Yesu alitusaidia akapigana vita, na alisema vita si vyenu, lakini vita ni vyangu mimi Mungu. Kwa hivi kiroho Mungu amepigana vita kabisa ili kutuokoa na ulimwengu wote wa giza, maana alituhamisha kutoka ulimwengu wa giza na akatuketisha pamoja naye katika ufalme wa Mungu wa mwana wa pendo lake. Lakini kile ambacho sana kinaviziwa, ndugu mpendwa, ni imani yetu. Imani ya Mkristo inapiganishwa sana sana sana, narudi tena sana, na ni vizuri sana kukumbushana na kuelezana kabisa, Wakristo wenzangu, wakati bado tuko katika dunia hii. Jueni ya kwamba kila wakati wote mwovu anatamani sana kupigana sana na imani yako. Na ndio maana katika kitabu cha Luka Yesu akaambia wapendwa, akasema Luka ndani ya 18 mstari wa 8 akasema, wakati mwana wa Adam atakaporudi, je, ataipata imani duniani? Wakati mwana wa Adam atakaporudi, je, ataipata tena imani duniani? Naomba tusome kitabu kimoja ndani ya Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8. Biblia inasema hivi wapendwa, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sikia wapendwa, hapa inaonyesha tayari kwamba kuna vita. Huyu ni Petro alikuwa akizungumza na Wakristo wale walioamini, waliochaguliwa pia na kuipokea imani kama yetu tuliyoipokea kutoka kwa Bwana. Lakini sasa Petro anawaonya na kusema muwe na kiasi sana na kukesha, kwa kuwa mwovu ama mshtaki wenu Shetani. Jambo la kwanza Biblia inamuita mshtaki. Nataka muelewe ya kwamba vita tulizo nazo ni vita za imani. Wakati anaposema mshtaki ni kwa sababu mtu anayekushtaki ni anakushtaki labda kwa uongo, ama anakushtaki ili kukuletea shaka ndani ya moyo wako, anakuletea kujikosa, anakuletea labda kuvunjika moyo. Maana mshtaki wowote lengo lake ni kukuharibia kabisa uhakika ulio nao kuhusu jambo, na anaweza kukushtaki kuwa uliiba na haukuiba ili kukuvunjia labda heshima katikati ya watu, ama kukuharibia jina katikati ya watu. Huo umejulikana vibaya, na ukijulikana vibaya kwenye mazingira yote ama kwenye mwito wako ama kwenye kazi yote unayoifanya, unapoteza nguvu kabisa. Na ndio maana unapata kuna wachungaji wengi waliposhtakiwa kuwa wamezini, wengine wakashtakiwa kuwa wameiba, wengine wakashtakiwa kwa jambo lolote, linapoteza nguvu yao, linawapotezea nguvu kabisa. Sasa Biblia inamuita shetani mushtaki. Tayari hapo naelewa ya kwamba kile kinacholengwa ni imani ya mtu, na shetani ni adui mkubwa wa imani, ndio maana anaitwa mushtaki.
Anayeshtaki mtu na kushtaki sana. Mara mingi Biblia inamuita kuwa ni baba ya uongo. Mara mingi anashtaki mambo ya uongo, anasema uongo na ndani mwake hamna ukweli wowote. Na kwa sababu hamna ukweli, Biblia inasema kesheni, kwa sababu mshtaki wenu yeye anakesha kabisa na amesimama akizunguka zunguka kama simba anayenguruma. Kazi yake anazunguka zunguka ule mshtaki. Biblia haijamuita kwanza shetani, anamuita mshtaki. Anazunguka zunguka kama simba akimtafuta mtu ammeze kwenye mashtaka yake. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Anamtafuta mtu amumeze kwenye mashtaka yake. Sijui kama unanielewa. Ukishtakiwa hata pale mahali ulipo, ukishtakiwa kuwa uliiba pesa pale mahali kwenye unatumika, wapendwa, na kila mtu aseme ni kweli aliiba, ni kweli aliiba, na unakumbuka ni uongo, ni kweli aliiba, na kila mtu anaishuhudia vizuri kwamba umeiba, utajisikiaje mwenyewe? Utajisikia kwenye mazingira gani? Je, utakuwa na nguvu yoyote? Kuna ushuhuda ya mama mmoja ambaye nilipata leo, alikuwa ameishiwa kabisa. Akasema ya kwamba ameshtakiwa kuwa ni mzinzi, ameshtakiwa kuwa ni mzinifu kabisa, lakini moyoni mwake anajua kwamba hajawahi fanya kitu kama kile, na ni mume wake ndiye amemwambia kwamba ni mzinifu, na kuna wengine wakashuhudia kwamba ni mzinifu, lakini yeye mwenyewe anajua hakuna kitu kama kile ndani ya maisha yake. Na nile mawazo tu alimuona na mtu fulani kwenye salamu tu, na katika hali ya labda sijui kukosa hekima, kuzoeana tu, ikafanya watu wakaanza kushakia, na kwa sababu wameshakia wakasema basi huyu mama ni mzinifu bure tu. Lakini sasa wapendwa, mtu anapowekewa jambo kama lile, hiyo ndio kushtakiwa. Na wakati anaposhtakiwa vile anapoteza nguvu. Nikamwambia basi ile inakuvunja moyo, inakuuma kweli? Akasema sina nguvu, nimevunjika kabisa, na mpaka ninapofikiri nasikia kuisha kabisa. So hiyo ni ukweli, ana haki ya kuvunjika kwa sababu kila mashtaka yote inapoteza amani, inapoteza nguvu, imani inaisha kabisa, na unajipata ile uhakika, ukakamavu, nguvu, ujasiri ambao unaweza kuwa nayo kufanya mambo yote na kuendelea na safari inaisha, kiasi kwamba mtu anasema naweza rudi kwetu na niachane na hii unyumba, naweza toka basi, naona hatutafika mwisho kwenye unyumba huu, kwa sababu moyoni mwake ujasiri ya kuendelea na unyumba imepotea. Kwa hivi hivi ndio kazi shetani anaifanya. Anashtaki wa Kristo kila mara, anawashtaki kwa mambo yote. Inawezekana kuna kitu, lakini sasa shetani anajaribu kutafuta kwa hiyo kitu kukuambia uongo, anajaribu kukutafutia uongo na anashtaki moyo wako, anakushtaki kwa Mungu na moyo wako. Ndio maana kitu kimoja Petro anasema kesheni na muwe na kiasi. Namna gani tutakesha? Hili jibu liko pale, kwa sababu watu tunapohubiri neno tunalihubiri kama kukesha ni kutokukuwa na kuweka mipaka, labda kutokuenda sema mingi, kutokuweka mipaka, labda kutokuenda zini, vitu kama hizo. Lakini sikia namna jinsi Petro analeta njia ya kukesha. Pale kwa mstari wa 9 Petro anasema hivi, nanyi mpingeni huyo, mpinge. Unasikia? Mpinge mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba nanyi mpinge. Haleluya. Sijui kama unaelewa ile neno mumpinge, sijui kwa lugha yako kama unaweza kuielewa kwa lugha gani, lakini mimi ambaye nimejua French inasema ya kwamba resistez lui. Donc, yani uweze kukua kama jiwe ambayo mtu amegongana na jiwe, anakuja lakini unampinga kabisa. Kupinga kitu ni kukiwekea kiambaza kwamba hakitapita, ni kusema hapana, huwezi kugusa moyo wangu ndani ya kuiletea shaka yoyote, haijalishi kiasi cha mashtaka yako. Hiyo ndio kupinga jambo. Sasa hapa Petro anasema mumpinge mkiwa na imani thabiti, mumpinge kwa imani thabiti, resistez lui avec une foi ferme. Sijui kama unanielewa mpendwa. Anasema mumpinge kwa imani thabiti.
Unaelewa hapa? Yaani njia ya kukesha kulingana na Petro ili shetani asikumeze ni kuwa na imani thabiti, kwa sababu imani kila Mkristo ako nayo. Huwezi kuwa Mkristo bila imani, na sikuji kukuhubiri kwamba uwe na imani. Hapana, utaitoa wapi? Imani tunakuwa nayo tuliyoipokea baada ya kupata neema kwa Kristo, maana imani ni zawadi. Petro nani kitabu cha nani Warumi ndio akasema ya kwamba anasema imani inakuja kwa kusikia. Paulo akiambia watu wa Rumi anasema imani inakuja kwa kusikia. Tunapokea zawadi ya imani ndani mwetu. Kwa hivi tunapookolewa, Mungu anatupa kwanza imani ya kumwamini yeye. Ndio maana tunaita kuokoka neema, kwa sababu hatuna imani, lakini Mungu anatupatia imani na tunamwamini yeye, tunaokoka. Na hiyo ndio baraka katika Ukristo, na ndio tunasema tunaokolewa kwa neema, kwa sababu neema haiko kumlazimisha mtu kuamini. Kuokoka haiko kuambia mtu amini, amini, amini. Hapana. Ukiambia mtu amini, hata amini, kwa sababu imani ataitoa wapi? Imani inakuja kwa kusikia. Baada ya kusikia neno la wokovu wake, Mungu anampatia imani ndani ya moyo wake, na anapopewa ile imani, ile imani inamrudia tena Mungu. Ndio maana Biblia inasema yeye ni mwanzilishi na anaikula imani yetu. Donc, yani il est le consommateur de notre foi. Yani anatupatia imani, lakini tena yeye mwenyewe anaikula. Na anapoipokea tunapata kitu kinaitwa wokovu. Na sasa hivi huyu Petro anasema kwa sababu nyinyi mna imani wa Kristo, mlipewa imani na Mungu. Yaani sikuji kuambia kwamba uwe na imani kumshinda shetani. Hapana. Tayari uko na imani. Na kwa sababu uko na imani, Petro anasema shetani kazi yake sasa anajaribu kukutafuta, akushtaki mbele za Mungu, lakini mshinde kwa kumpinga yeye ndani ya kumwamini Mungu kwa imani thabiti, ukijua kwamba hiyo hiyo tu ndio mateso ambayo Wakristo wengi wanapitia katika dunia. Anasema vile ya kwamba ndugu zako pia ulimwenguni wanapitia mateso kama hayo. Hajazungumzia hapa mateso pia. Napenda tunaposoma Biblia isome gisi inavyosema, na usiweke mambo gisi unavyoitamani kuyaelewa tu, lakini ielewe kulingana na vile ameisema katika unyenyekevu ya kuweka nafasi ya kila kitu kwa mahali panapofaa. Anasema ya kwamba maana mateso hayo hayo ndio yanawapata ndugu zenu duniani. Wapendwa, hiyo sio mateso ya kukosa pesa, hapana. Hiyo sio mateso ya kupitia changamoto za kusengenyewa ama nini. Anazungumzia mateso ya kushtakiwa. Mateso ya kushtakiwa na mwovu shetani. Na hiyo mashtaka mara mingi inatokana na nini? Kwa sababu kile kinachovunja imani mara mingi kinakuja kukuonesha kwamba Mungu hakuhesabu tena haki. Mungu hakuoni tena kwa jinsi anavyokuona kama mtoto wake. Inapoteza imani ndani mwako. Inakuletea kitu kinaitwa kujihukumu mwenyewe. Inakuletea kujilaumu mwenyewe. Na unapoteza kitu kinaitwa, unapoteza uhakika wa wokovu. Na unapopoteza uhakika wa wokovu, hiyo ndio mlango ya shetani sasa kuanza kukumaliza. Kwa sababu unapopoteza ile uhakika, unaanza jisikia ni kama kuendelea haikufai. Tabia za ibada ya Mkristo kawaida, kama kwa mfano kuomba, kusoma neno lake, kuimarisha moyo wako, kuenda kwenye wenzako katika ile ushirika pamoja na ndugu, unaanza kuipoteza kwa sababu shetani anakuonesha kwamba Mungu amekuacha. Mungu alikukataa kwa sababu ya udhaifu uliokuwa nao. Mungu amekuona, hakuoni tena jinsi alivyokuwa anakuona siku ulipookoka, hakuchukui kama mtoto wake. Na mara mingi wengine wanajaribu sasa kutafuta wokovu kwa kinguvu na washaokoka tayari. Anatafuta jinsi gani atapendeza Mungu ndani ya hali ya kutimiza mapasho fulani, akifikiri kwa kutimiza ile ndio atapata sasa tena ukubali mbele za Mungu. Mpendwa, wokovu ama kukubaliwa na Mungu hatuipati vile, hapana. Tunaipata kwa njia ile ile ambayo tulipata siku tulipokubaliwa wakati wa wokovu. Hakuna kitu tulipomlipa Mungu, tulichomlipa Mungu. Hakuna jambo tuliloifanya kwa Mungu ili Mungu atuite wana wake, ili aseme ya kwamba tayari sasa umenipendeza. Hapana, hakuna. Tulichompa Mungu ni imani aliyotubariki nayo, na tulipomwamini akatusamehe na akatupenda na tukafurahia wokovu. Hivyo ndivyo wapendwa, hata kwenye mazingira yote ya madhaifu yako, Hata kwenye mazingira yote ambayo unajisikia kulemewa ndani ya udhaifu fulani, labda ulifikiria vibaya, labda ulitamani jambo lolote, ili uweze tena kurudi katika ile nafasi ambayo wewe unafikiria Mungu atakuona vizuri. Amini tena Mungu jinsi ulivyomwamini ulipokuwa mwenye dhambi na ukamwamini ukapendwa na yeye na akakukubali. Hivyo ndivyo tena unafaa tena kumkujia kwa imani. Il est le consommateur de notre foi. Yaani unapomletea tena imani anaikula na anafurahi tena. Ndio maana haiwezekani hata kidogo kumpendeza Mungu kwa njia yote ile, kwa dhabihu, kwa sadaka, kwa matoleo, kwa malimbuko, kwa kujitoa chochote, katika hali yoyote uwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Na ndio maana shetani anavunja imani, anapiga imani. Haki, anapiga imani ili Mkristo anapoipoteza asipendeze tena Mungu. Ndio maana tunahubiri vibaya tunaposema shetani anapigana na biashara yako. Shetani hana shida na biashara ya mtu, hapana hata kidogo. Shetani hana shida hata kidogo na unyumba wako, ila imuhusu. Shetani hana shida hata kidogo na shule, no. Hana shida hata kidogo na mambo unayoyafanya kwenye hii dunia, maana ile haimuhusu hata kidogo, hata kidogo. Kile anachopigana nacho ni imani. Kwa sababu leo nikipoteza unyumba, Mungu anabaki Mungu, naweza enda mbinguni bila mke. Kwa mfano nikipoteza biashara, Mungu anabaki Mungu, naweza enda mbinguni bila biashara. Bora nimebaki kwa imani ambayo niliipokea siku ya wokovu na ninadumu katika imani, mbinguni ninaingia hata kama sina biashara. Kwa hivyo shetani hapigani kwanza na unyumba yangu. Shetani kwanza nasema hivi, kwanza hapigani kwanza na biashara yangu. Shetani kwanza hapigani na chochote kile nilicho nacho. Anachopigana nacho sana ni imani yangu. Na lengo lake ni kuangalia namna gani nitavunjika moyo kuhusu Mungu, namna gani nitakosa ile nafsi ya kuendelea, namna gani nitaanza kutafuta wokovu kwa njia ya dini. Maana dini ni kila matendo yote ya mwanadamu anayojaribu kuifanya ili ampendeze Mungu, mbali na imani. Sasa shetani anakuja kubomoa imani ili mwanadamu aishi dini. Na ndio maana utapata wengi wetu washakuliwa zamani. Biblia inasema kesheni, maana anatafuta nani ammeze. Wengi wetu washamezwa. Hawajazini, hawajaiba, hawajafanya chochote, lakini washamezwa tayari na shetani. Shetani kumumeza mtu haiko wakati alienda zini. Shetani kumwangusha mtu haiko wakati alienda iba. Hapana. Shetani kumwangusha mtu haiko wakati munasikia eti haombe tena. Hapana hata kidogo. Ni wakati mtu amekosa kuendelea kumwamini Yesu. Amekosa kuendelea kukubali kwamba aliokolewa kwa neema. Amekosa kuendelea kukubali kwamba ashasamehewa. Na ile ukikosa na ukiipoteza ndani mwako mpendwa, inakugonga kabisa. Shetani ni kama bomu. Anagonga imani yako na unakuwa chini sana. Na unapoanguka chini unaishi kila siku mwenye mashaka. Na ule aliye hajaokoka na mwenye wewe unajiita kwamba umeokoka, utapata nyinyi wote mko kama kitu kimoja. Nyinyi wote hamna amani ya moyo. Kwa sababu kinachotupa amani ya moyo ni ile imani yetu kwa Kristo, kujua kwamba hatuna hukumu ama lawama yoyote mbele ya Mungu. Maana Kristo alikuja atupatanishe na Mungu, akavunja ile kiambaza kilicholeta uadui katikati yetu na Mungu na wana wa Israeli. Na kwa sababu ya hiyo akatupatanisha katikati yetu na Mungu, na baadaye akasema salama, akatangaza amani, akasema amani. Kwa hivi sisi na Mungu kuna amani. Na wakati shetani anaanza kuelewesha kwamba wewe na Mungu hakuna amani, hapo ndio anakugonga. Na hiyo ndio chanzo cha Wakristo wengi kutoka kwenye hiyo msafara wetu wa kwenda mbinguni. Msafara inaitwa delegation kwa wale wanaosikia French. Inavunja mwendo wako kwenye msafara wetu wa kwenda mbinguni, ama pelerinage. Na unapata mtu anaona aache, mtu anaona basi haina faida niendelee kwa sababu nimeshindwa, sitaweza tena, sitakuwa mnafiki wa kumdanganya Mungu. Mpendwa, hatumdanganyi Mungu, hapana. Na Mungu hajakusahau wewe, hajasahau madhaifu yako, hajasahau gisi ulivyo, hajasahau kwamba wewe ni mwanadamu.
Kitu ambacho Wakristo wengi wanavunjika moyo ni wanapojipata kwenye madhaifu. Madhaifu isikufanye kuacha Mungu, isikufanye ukapoteza imani. Elewa siku zote ya kwamba ujifunze kila kitu na kila siku kuwa najiuliza ni nini kilifanya Mungu akanikubali kwake, na wakati nimesema Mungu hanikubali, ni nini tena ninaweza kufanya ili nikubaliwe naye? Lazima ujiulize kwanza, ulikubaliwa namna gani mara ya kwanza? Kwa sababu ulikubaliwa na uko mwenye dhambi, ulikuwa mtu mbaya na uliambiwa ya kwamba ulipotea ndani ya Adamu, lakini ni nini uliohubiriwa iliyofanya ukaamini kwamba Mungu amekupenda tena na akakukubali? Wakati umejisikia kwenye madhaifu, ile ile neno ya wokovu wako ndio nafaa tena kurudi ndani yake na kuipokea tena na kuhesabu, kwa sababu kama umejiita mwenye dhambi, sawa, haina shida, lakini sasa dawa ya dhambi iko. Dawa ya dhambi iko, mpendwa. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aliyekuja kuondoa dhambi za ulimwengu, sio dhambi za nchi, sio dhambi za mji, sio dhambi za mkoa fulani, dhambi za ulimwengu kabisa, zako pia ziko ndani. Kwa hivyo wakati uliposikia neno la wokovu wako ukaamini ya kwamba Mungu amekupenda, amekusamehe, na ukaanza kuimba haleluya, nimeokolewa kwa neema, yani Mungu ameniponya kwa damu ya Yesu tumepona, nini na nini, ukaanza mfurahia Mungu kwa sababu ulisikia neno ya kwamba mwana kondoo wa Mungu amekusamehe na ameondoa dhambi zako. Basi wakati unapoingia kwenye udhaifu na unajipata nimeshindwa, basi kwa nini tena usikubali ile neno la mwenye dhambi? Neno kuhusu mwenye dhambi ya mwana wa Mungu alikuja kuondoa dhambi za ulimwengu. Yesu haiko mwokozi tu wa wapagani. Inafaa pia tunatoa ile kitu ndani ya akili. Yesu haiko tu mwokozi wa wapagani, zaidi sana, nasema hivi, zaidi sana ni mwokozi wa waamini, ni mwokozi wa Wakristo. Tunaweza chukua hata Biblia kuhakikisha ile neno, kwa sababu muda wetu unaisha, lakini unaweza chukua hata nyumbani kitabu cha Timotheo wa kwanza, sijui kama ninasahau kidogo, Timotheo wa kwanza. Samahani, naweza kuchukua kwanza kitabu ili tuweze kuendelea vizuri. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, hasa sana wa waaminio. Napenda pale sana. Mungu tunamtumainia aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio, surtout wa bacroyant. Yani Mungu ni mwokozi wa watu wote, hasa sana wa wanaoamini. Kwa hivyo ndio maana nimesema unapojipata kwenye shida, udhaifu wowote, usiache imani, usivunjike, usiache safari mpendwa. Kwa nini tuende wapagani na wewe mwenyewe ushapatikana tena tukuendee jamani? Biblia inasema Mungu si mwokozi tu wa watu wote, lakini ni mwokozi wa watu wote, lakini zaidi sana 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 wetu sisi tulioamini. Kwa hivi kama Mungu anashughulikia kuokoa mtu, anashughulikia kwanza kuokoa Mkristo mwenye ashaamini. Ndio maana nasema wakati ushaamini, unajipata kwenye mazingira ya madhaifu, unajipata ulishindwa kwenye jambo lolote fulani, ile kumbuka tena neno la wokovu wako, kwa sababu Mungu ni mwokozi wako siku zote. Mungu anakuokoa mpaka leo. Amen, amen. Yeye si mwokozi wako tu siku wenyewe uliokolewa, siku ulifundishwa wokovu, lakini ni mwokozi wako mpaka leo, anakuokoa mpaka saa hii. Na wakati unapojisikia kama hakupendi, hakuoni kwa sababu uliangukia kwenye madhaifu, usiamini uongo wa shetani kwamba umeachwa. Usiamini kumezwa na mwovu, kwa sababu ile ndio kazi yake, kukuambia uongo, akizunguka akitafuta ni nani ammeze. Na wengi wetu washamezwa. Unampata kwenye njia ya safari ya kwenda mbinguni, lakini yeye mwenyewe ana mashaka, hakika ya wokovu ishapotea zamani, ana moyo uliovunjika kabisa, hana tena tumaini kwa Mungu. Anajaribu namna gani atapendeza Mungu, anafunga sana, anaomba kwa njia ya kwenda milimani. Nasikia wengine wanaenda sijui jangwani. Mungu atusaidie sana.
Hawafanyi yani kwa matendo ya ibada iliyomtukuza Mungu kwa sababu wameokolewa, lakini wanaifanya ili kwa njia nyingine wapatie moyo wao faraja kwa sababu ya matendo wanaoishi isiyopendeza. Na wanapofanya hivi anajisikia tena kupumua pumua siku tatu akifikiria sasa Mungu amempenda. Mpendwa, hatupendezi Mungu kwa maombi. Hatupendezi Mungu kwa sababu tulienda funga maombi na kwenda kwenye milima ya maombi. Hapana, hata kidogo. Hatupendezi Mungu kwa kutoa sadaka yoyote. Hapana. Tunapendeza Mungu tena kwa ile imani tunayoikubali, kwa neno tulilopewa la wokovu wetu. Mwana kondoo wa Mungu amekuja kuondoa dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo kwa madhaifu yangu haya namshukuru Mungu anayesamehe dhambi zangu zote. Hiyo ndio ilikuwa position ama nafasi ya Daudi. Akasema, nafsi yangu msifu Bwana, maana ni yeye aiponyaye magonjwa yako yote na anasamehe maovu yako yote. Kwa hivyo Mungu hapendezwi na sadaka yoyote yenye unaweza jitoa. Oh, labda nikienda tena kwenye mlima ndio napata mtu alianguka kwenye uzinifu anakimbia mlimani. Baba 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 oriba shandara baba baba roko shandara bashekerebo. Haitusaidii. Utadanganya moyo wako ya kwamba umekubaliwa na Mungu, lakini hiyo ndio dini. Mungu hatukubali kwa kuomba. Mungu hatukubali kwa sababu tulifunga. Tunakubaliwa free of charge. Anatukubali bure kwa sababu tu tumeamini peke yake. Crois seulement. Kuamini tu. Na tunakubaliwa siku zote. Kwa hivyo imani tu haiko kwa wapagani. Tunaamini pia wa Kristo. Siku zote tunamtegemea kwa kuangalia Kristo. Tunatembea tukimtazama Kristo. Tunatembea tukiangalia pia wokovu. Tunatembea siku zote, yani mniruhusu, tunatembea kila siku tukiokoka. Niseme vile. Tunatembea kila siku tumeokoka leo. Kila siku tunaokolewa. Kwa sababu gani? Ile imani inatusaidia kuelewa ya kwamba Kristo ni wokovu wetu kila wakati. Na ndio maana ningesema hivi ya kwamba kuna watu wanasema Mkristo hawezi poteza imani. Nitasema amen. Kwa sababu gani hataipoteza? Ni kwa sababu kila siku yote Mungu hajawahi kataa Mkristo, kwa sababu dawa ya wokovu, dawa ya dhambi iko pale kwa ajili ya Mkristo, imani yake kwa Yesu. Maana hatukuokoka siku kwanza tulipoambiwa ya kwamba tumeokoka. Tulikuja tu kukumbushwa ya kwamba tuliokolewa, kwa sababu Mkristo siku aliokoka hatuna tarehe ya wokovu. Wengine wanasema niko na miaka 5 ya wokovu. Mwingine anasema niko na miaka 7 ya wokovu. Mwingine anasema katika wokovu nimefanya miaka 50. Hapana mpendwa, unadanganyika. Tuliokolewa imeisha miaka 2000 kutoa miaka 33. Yaani tumeokolewa miaka karibu 2000 kule. Miaka 2000 ndio tulipata wokovu. Wakati Yesu alipokufa pale msalabani, akakufa, akazikwa, akafufuka kwa ajili ya haki yetu. Haleluya. Na hapo ndio tulipata wokovu, Golgotha. Kwa hivi ukiambiwa umekaa kwenye wokovu miaka ngapi? Mwambie nimekaa kwenye wokovu miaka 2000 na 2003 na 23, 2023 ans. Tumeokolewa. Na kwa sababu tuliokolewa pale, tukikuja kupewa habari za wokovu wetu, wokovu ni kama kukuya kuambia kwamba uliokolewa, yani ni kukupatia habari. Ndio maana Paulo akasema injili ni uwezo wa Bwana. Yani anasema nini? Injili ni habari njema, amen, inayoleta wokovu. Yani ni habari inayoleta wokovu. Yani habari ni kama kuja kuelezewa kitu ambacho kilikuwa. Tunapewa information ama information ya kile kilichofanyika. Na kuokolewa ni kukubali, ni kuelewa. Kwa French wanasema kuprendre conscience ke manake tuliokolewa kupitia Yesu pale Golgotha. Wow, hata mimi wow. Ile prise de conscience, ile tu kukubali na kusema wow, asante sana. Hiyo ndio ilikuwa wokovu wetu. Mbona sasa ninajihukumu, ninaishi ndani ya dhambi, nafikiria niko kwenye niko mpagano kabisa. Hapana, wewe si mpagano. Yesu alimaliza yote. Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa ajili yako, na mbinguni shakupokea zamani.
Pale unasema wow, hiyo ndio wokovu. Sasa na kutoka ndani ya ile wokovu, mpendwa, Yesu hata hawezi kukosea mpaka kukatae kabisa, kwa sababu ulifanya udhaifu. Maana ulikuwa naokoka na hauyapata kwanza habari, lakini sasa ilikia tukamilisha wokovu yako ndani ya kupata habari. Maana taifa la Mungu linapotea kwa kukosa habari ama kutokujua. Sasa wanapojua wanapata ukombozi, hawapotei tena. Si hivyo ndio Biblia inasema? Sasa wakati yenyewe umeangukia kwenye udhaifu, haiko njo siku Mungu atakukatala, hapana. Ni mpaka tena urudie ndani ya ile nafasi ya nilisikia nini ya wokovu wangu. Rudia tena katika ile information, rudia ndani ile formation, ndani ile prise de conscience ya wokovu ambao ulipokea Golgotha, na unajisikia tena kurudi katika nafasi mzuri, na unaendelea tena katika safari ndani ya hiyo msafara ya kwenda mbinguni, na unaweza jisikia huko tu sawa. Acha nisome neno la mwisho katika kitabu cha Zaburi. Nimekuwa nasema kuhusu sadaka. Watu wanatoa sadaka mingi sana juu ya dhambi. Wanatoa, yani wanajitahidi wapendeze Mungu sijui kwa njia gani. Wapendwa, nitazungumzia wakati mwingine kuhusu tunapendeza Mungu namna gani. Sijasema watu wanazini, watu wafanye, no, no, no. Haiko njo kitu nahubiri. Nahubiri kuhusu vita zetu. Kwa nini watu wanaacha imani? Kwa nini watu tulianza nao lakini sasa hawako tena? Kwa nini wengine tuliwapata njiani lakini hawako tena? Tunajipata sasa, mbona ni wachache ndio wanaendelea? Na wengine sasa wanaanza kosa kama Ukristo iko wapi? Nimekuwa nazunguka zunguka wakati mmoja nimeenda Kongo, nikapatana na boda kwa boda fulani, mtu ambaye alinihubiri mimi. Akanihubiri kwanza mambo ya Mungu. Alinihimarisha, yani nilipopata habari ya wokovu wangu, akanihimarisha, akanitia moyo. Yani nilimchukua kama huyu ni mchungaji kabisa. Na mara kwa mara usiku nilikuwa namwendea, namsikiza, ananitia moyo. Lakini nilimpata pale boda, nikamwambia baba, habari ya Injili, uzuri wa Yesu tena vipi? Unaendelea kuwahimiza watu wa Mungu? Akasema ile sasa Mungu peke yake anajua, lakini huko siko tena kabisa huko, nafanya kwanza biashara. No, mpendwa, nilielewa shida sio yeye, shida ni yeye pia. Lakini sasa makosa ni kwamba shida hakuona mabaya ndani ya Mungu, hakuona kitu kilichomkosesha yeye katika Mungu na akaona kinamuumiza. Hapana, maana ndani ya Mungu hamna mabaya na hakuna mtu aliyekuja kwa Yesu akajuta. Hapana, wote wanafurahi, wanashangilia, wanabarikiwa. Lakini kwa nini ulimtoka? Kwa nini ukaacha? Kwa nini ukavunjika moyo? Utapata shida ni mahukumu kwa sababu ya madhaifu aliyoangukia ndani, na inampata bu na anashindwa kuendelea. Na njoo pale tunasema shetani amemeza wengine. Maana Petro ametuambia vizuri ya kwamba nyinyi kesheni, maana shetani anatafuta ni nani ammeze, lakini mumpinge kwa imani thabiti. Sijui kama mnajua Kiswahili vizuri. Thabiti, imani thabiti, yani ile ambayo haiwezi tikisika, yani ile ambayo hawezi letea yani corruption, ile imani ambayo ni kama ukuta ambayo ukijigonga kwa ni utaumia. Yani tumuumize shetani kwa imani thabiti. Akikugonga asikia ameumia, anasema no, hapa siwezi pinga, hapa siwezi gonga. Hata Petro, hata Paulo aliambia watu wa Efeso akasema, zaidi ya yote toeni ngao ya imani ambayo mtaizima mishale yote ya mwovu shetani, mtaizima mishale yote yenye moto ya mwovu shetani. Mpinge kabisa kwa imani. Shetani akikufikia asikia amegonga mwamba kabisa, kwa sababu atakuletea mashaka, lakini sema no, I am child of God. Mimi ni mtoto wa Mungu, nimesamehewa dhambi, mimi ninahesabiwa haki, maisha yangu yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mungu hajanikataa. Alisema ya kwamba anayeamini amepewa uzima wa milele. Hiyo ni inatupatia kuwa na msimamo. Imani inakuja kwa kusikia, yani imarisha imani yako kwa maneno ya imani, kwa maneno ya hakika, kwa maneno ya anwani yako katika Kristo, kwa maneno ya alichokuja kukufanya Yesu ndani ya Mungu. Unaona mpendwa, kwa sababu Yesu hajakuja kuzima kile kwa sababu ya udhaifu. Alijua ya kwamba tuko wanadamu na madhaifu yanaweza kutokea. Usiache mpendwa, endelea, simama.
Labda ulijipata ukashindwa, labda ulijipata sijui ukaangukia kwenye shida gani. Shida ni kwa sababu pia watu wanapookoka hawafundishwi dhambi ni nini, na wanafikiria kwamba nikifanya hiki kitendo ambacho watu wanahukumu kulingana hata na katiba ya nchi ndio dhambi. Anasahau ya kwamba hata wakati alipowaza vibaya nayo ni dhambi. Anasahau wakati hata alipotamani ndani ya moyo nayo ni dhambi. Anasahau hata ya kwamba aliposema mambo ambayo si kweli, hata kama nia haikuwa uongo, lakini akajipata ameangukia kwenye jambo ambalo aliahidi mtu lakini hakutimiza kulingana na masaa aliyoisema, nayo ni dhambi. Ile hatuchukua kama Mungu hakasirikie hiyo. Tunafikiri Mungu anakasirikia kuzini, kuiba na kusema uongo. Ile ndio tunasema ndio dhambi. Lakini ya mawazo mabaya, hatufikirie. Ya kukuwa na wivu, tunasema ile Mungu tu anakubali. Ya kukasirikia ndugu, ile Mungu anakubali. Ingawa tunapokasirika Mungu anasema nyinyi ni wauaji. Anayekasirikia ndugu yake ni muuaji. Ile tunaiacha wapi? Mbona unakasirika haujaacha imani? Ha? Mbona haujaacha imani mpendwa? Lakini sasa unakosa nini? Ni nini inakuuma? Nini kinakutesa? Samahani kidogo, acha nisome hiyo shairi. Mungu hakubali ile unapojitahidi unajiumiza. Kile kinaweza kukusaidia tena ni kuamini kwamba Yesu anakupenda, Yesu ananiona na Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Mimi ni haki ya Mungu katika Yesu Kristo, maana alifanywa dhambi asiyejua dhambi ili mimi nipate kuwa haki ya Mungu. Yesu hakuchukua dhambi zako tu, lakini alifanywa pia dhambi zako. Na wewe haukupata haki ya Mungu tu, lakini ulifanywa kuwa haki ya Mungu. Wow. Oh Yesu, merci Yesu. Asante Yesu. Asante kwa msamaha wako. Na unapanguza machozi tena, unaendelea na safari. Na utajipata siku moja mpendo, utafika mbinguni, kwa sababu miaka ni mingi. Tayari miaka ingali mingi sana. Ukiacha leo sasa, safari bado. Tuendelee wapendwa. Tuendelee, safari bado, bado kabisa, bado kabisa. Endelea mpendwa. Acha kujitesa bure. Endelea sana. Acha nisome hii kitabu cha Zaburi ya 50, Zaburi ya 50. O, samahani, ni Zaburi ya 51. Zaburi 51. Kiswahili kingine wanasema 51. Francais wanasema Zaburi 51 Psalm ama Psalm 51. Tunasoma mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Huyu ni Daudi, alikuwa anaomba msamaha kwa sababu ya shida ya makosa aliyoifanya. Akasema, Mungu unirehemu kwa sababu ya rehema zako, na usifiche uso wako, usinifiche uso wako. Maana tangu utotoni mimi, tangu tumboni mwa mama yangu mimi ni mwenye dhambi, nimezaliwa katika dhambi. Anasema, na ningetamani kabisa ungekuwa unahitaji sadaka, ningekutolea ili nipate msamaha afadhali. Lakini haufurahii dhabihu, matoleo hauko ndani. Lakini sadaka ambayo Mungu anataka ni ile moyo wetu tu iliyovunjika. So unapojitahidi tahidi kwenye kutafuta haki kwa Mungu kwenye dhabihu fulani, hawezi ipata mpendwa, mpaka urudie tena kwenye neno la wokovu wako. Ulikubaliwa namna gani? Hivyo hivyo kama unataka kibali tena, ishi pale pale, rudia katika ile neno uliohubiriwa, na ile neno tena ndio itakusaidia kupata imani ya ukubali, kwa sababu kwanza Mungu hajakukataa, ni dhamiri yako inakuambia umekataliwa. Shida ni hapa, mawazo ndio inakutesa, lakini ukweli ni kwamba Mungu anataka kusamehe kwa sababu amemweka pale wakili Yesu Kristo ili aweze kukutetea mbele za Mungu wakati yoyote, siku zote za maisha yako. Na moyo uliovunjika Mungu anaipenda sana. Na sasa kwa hiyo unapokuja kwake kwenye madhaifu uliyoipata, kwa nini usiamue tena kusimama na kufurahia wokovu wa Bwana na msamaha wa dhambi ambao Yesu alitupatia pale Golgotha? Maana ndani yake hakuna tena dhambi, hakuna tena maovu, kuna usafi, amani na salama katika Yesu Kristo. Kwa hivi jambo langu ni kwamba mpendo wa vita ni vingi sana na shetani anapenda amalize imani yako, lakini simama imara, kuwa thabiti na uendelee mbele katika safari ya kwenda mbinguni.
Nimesema tu neno hili ili tena siku nyingine tuweze kuendelea, tukazie sana kuhusu msimamo wetu wa mahali naweza kukua kila siku, ili hata shetani akikuja kwa njia gani asikumeze, asikumalize. Mimi nalia sana kuona Wakristo wengi waliomezwa. Nasema sasa tuendee nani? Wakati mwingine natoa machozi, tuendee nani sasa? Na wale ambao tulikuwa nao wamerudi kule kule mahali ambapo tunatamani kuenda, watu warudi kwenye tuko. Sasa usiache mpendwa, kaza mwendo, simama imara, anza safari, panguza machozi askari na uendelee tena mbele. Acha kuangalia madhaifu, mtazame Yesu. Yesu ni yeye anaweza kusaidia na kutembea na wewe. Wewe ni mtu na haujakuwa Mungu kwanza kwa njia ya asili ya hali yako ya kimwili, na sasa una mwili yenye kudanganywa. Biblia inasema tutavaa mwili mpya, bado mwili haujaivaa. Unataka uishi kama mtu ambaye ako mbinguni. Kuna vitu ambavyo kawaida zinaweza kukupata, lakini simama tena na kuendelea mbele. Usiache moyo wako kuchanganyika na mauongo za shetani kukuambia ya kwamba Mungu amekukataa. Hapana, Mungu hajakukataa. We simama na kuendelea mbele. Sijasema kwa sababu nina kupendeza ama kwa sababu nataka tu kusema usimame. Ni kwa sababu neno la Mungu ndio linasema. Siwezi mkosea Mungu ndani ya kuhakikisha kitu ambacho si kweli. Nimesema mambo na sijaweza hata kusema mashairi mengi ambayo ningetamani kuisema, ni kwa sababu ni mitandaoni tu ndio tunaongea kwa uchache kabisa. Lakini simama, inuka tena, jipatie moyo, jipe nguvu na kuendelea mbele. Mungu yuko nawe, Mungu anakupenda sana na Mungu amekusamehe dhambi. Katika Yesu Kristo wote tumesamehewa, maana alikuwa mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kwa sababu ya haki ya mwanadamu, ili mwanadamu asiwe mwenye dhambi tena, mwanadamu apate kuwa haki ya Mungu. Ninapoishi hapa jinsi nilivyo, Mungu ananipenda sana, ananisamehe na ananiona kuwa mwema sana mbele zake kabisa. Ninatoa harufu njema yenye manukato mazuri kila mara anaponiona, maana anaponitazama mimi, ananitazama kwenye miwani ya Yesu Kristo. Hanioni mimi Petro, anamwona Yesu Kristo ndani mwangu, maana si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Na siku zote napokuwa na ile imani na mtazamo kama huu, ninajipata kuwa na nguvu ya kuendelea mbele kama tai, na nitaendelea na sitarudi nyuma. Na ile inatusaidia kumpiga shetani vizuri. Hatumpigi tu kwa jina la Yesu, toka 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 toka. Ile yote inaweza kuwa ni vita pia, lakini vita nzuri katika Ukristo ni ile ya imani. Inaweza kutusaidia sana, maana ni vita njema. Haiko ya kuchukua mapanga ya kisu na kuinuainua miguu tukisema shetani tunamumaliza. Hapana, hapana. Tunampiga kabisa kwa imani na anajigonga mpaka anasikia no, hapa sitaongeza tena. Imani inampiga shetani vizuri sana. Simama na kuwa mshindi, kwa sababu aliyeshinda kwa ajili yetu anadumu mshindi, na sisi ni washindi na zaidi ya washindi katika Kristo anayetutia nguvu wao. Pendwa, nikwambie nini na niache nini? Jamani, ubarikiwe sana. Neema salama ya Kristo ipate kuwa juu yako na siku zako zote za maisha mpaka atakapokuja kuchukua kanisa. Uendelee mbele katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen. Asante sana.